Kama wanataka kuungana, wafanye haraka kuungana, ndio wakutane na Hustler Nation. Hakuna problem. Sisi hatuna shida na watu kuungana, eh? Hata wakiunda chama kubwa ya ukabila, sisi tutaface na wao, hatuna, we have no problem. Ile kitu tunasema ni kwamba tunataka kuondoa ukabila katika siasa za Kenya. Kila kiongozi achaguliwe kwa sera, kwa mpango na kwa ajenda ile anataka kupeleka taifa letu mbele. Sijui kama tunaelewana jamani, si namna hiyo? Usituambie ni nani, sijui ni wa kabila ile, sijui ni wa dini ile. Hapana, tuambie, kwa sababu sote sisi tumeshapata nafasi ya kuongoza, sisi wote. Mimi hapa kama deputy president, mimi niko na track record yangu. Kila mtu akuja na track record yake, si namna hiyo? Katika hii miaka nimekuwa waziri, niko na track record katika wizara ya kilimo, niko na track record katika wizara ya higher education, niko na track record kama naibu wa rais. Barabara tumejenga kilomita 10,000, watu tumeunganisha stima karibu milioni 8, tumejenga ma technical training college tukaweka wanafunzi nusu milioni. Wale wengine wote wakuje na track record yao. Usikuje na rege ama kitendawili ama story, kuja na track record, my friend. Na niliwaeleza ya kwamba hii serikali ya 2022, hii serikali itaundwa na mahasla. Pale Kiambaa, candidate wa UDA ni mtoto wa single mother, ni kijana ambaye sasa ni yatima, hata huyo mama wake single alituacha. Ni kijana wa miaka 30, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, ile drama yote, deep state system, kuna system ya Mungu, my friends.